Katikati ya mapito ambayo chama chetu kimepitia katika mchakato wa uchaguzi wa ndani ya chama, lakini kabla yake mapito ambayo chama chetu kimepitia katika kilichoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa wa Novemba 2024, na mapito ambayo taifa letu linapitia mwaka huu wa 2025 ukiwa ni mwaka wa uchaguzi, huku hakuna maandalizi yoyote yenye kuweka mazingira ya kuwezesha uchaguzi huru na haki. Ni wakati mgumu, wakati ambao kukubali kuwa mtendaji mkuu ni kukubali kuwa sehemu ya viongozi wakuu kiongozwa na mwenyekiti, ni kukubali kubeba msalaba. Lakini kwa sababu uongozi na siasa ni wito, ni utumishi, ukiitwa unaitika. Nimesimama kuwaeleza kwamba nimekubali kuitika. Natambua kwamba katika miaka mitano iliyopita tumepokea chama katika mazingira magumu. Wakati nateuliwa kuwa katibu mkuu, ilikuwa ndo tumetoka kuporwa uchaguzi wa serikali za mitaa, kukatwa majina, tukajitoa. Ikawa miezi michache kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2020, chama kikiwa na hali ngumu ya rasilimali, lakini tukaingia kwenye uchaguzi. Uchaguzi mgumu kwa kiwango ambacho hata mgombea urais, kampeni ilikuwa kubwa kweli na kuungwa mkono, lakini hatukuweka hata mabango ya kampeni, lakini tukaungwa mkono na umma kwa njia nyingine. Mara baada ya uchaguzi tukapita katika kipindi kingine kigumu. Wenzetu 19 wakatusaliti, tukapaswa tushirikiane kulinda chama. Viongozi wenzetu wengine wakaenda nje ya nchi, tukapaswa kubaki nchini kuongoza chama. Ukurasa mpya ulipofunguliwa miezi michache baadaye, mwenyekiti wa chama akapewa kesi ya ugaidi miezi 8 gerezani. Tukawajibika kusimama pamoja kuongoza chama katika mazingira hayo magumu. Baada ya kutoka, tukawa na muda mfupi wa mwaka mmoja wa mazungumzo ya maridhiano ambayo tukashiriki. Tukatokea mkwamo tena, tukaingia tena kwenye kipindi kigumu, maisha ya watu kutekwa na kuuawa, sio tu vijana kama wakina Deo Soka, lakini hali ikafika mbaya mpaka mjumbe wa sekretarieti ya chama, mimi nikiwa mwenyekiti, Mzee Ali Kibao, naye akatekwa na kuuawa. Kwa hiyo ni mapito magumu ambayo nawaomba kila mmoja wenu tushirikiane kuyabeba haya majukumu, hatimaye tufike pale ambapo Mwenyezi Mungu ameipangia CHADEMA na Mwenyezi Mungu ameipangia nchi yetu.